Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba wiki yako ilikuwa ni ya baraka, na hiyo jana uliweza na kufika kanisani na pia ukaweza na kubarikiwa. Pia wane na kukumbusha tu tuweze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida tu kuamka na kuona siku mpya, kuamka na kuona kwamba umeweza na kubarikiwa na wiki mpya. Hivyo basi inafaa mtazamaji wangu tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana yani hayo tu ndio yanamfaa tu, hiyo shukurani tu huwa anahitaji sana. Pia niko hapa kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutubariki sana, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutuinua kiroho na pia kutujenga kiroho. Na kuanzia hii leo pia tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kyondu iko katika Iveti Pastorate. Karibu sana Pastor, na pia wewe mtazamaji wangu, karibia sana ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Basi mtazamaji, ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo Mungu amekuinua, Mungu amekubariki, Mungu amekuponya, Mungu amekuwezesha kuona siku ya leo. Basi ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja na hasa sana kupokea baraka za Mungu tunapoamka na kwenda kuanza shughuli za siku ya leo. Karibuni nyote tukaweze kubarikiwa pamoja. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuabudu, ninakuinua na kusema asante, Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza na hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Unatupenda, unatujali na hakika hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Matendo yako ni ya ajabu kila siku, wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, pokea utukufu, Mungu ketie mahali pako patakatifu. Baba, tunajiachilia kwako asubuhi ya leo ili Mungu ukapate kutusamehe, Mungu wa mbinguni, ukapate kutusafi kupitia kwa damu iliyomwangika msalabani. Baba, tunapoanza siku ya leo, Mungu wa Israeli, tunakuita ili ukapate kuandamana nasi, ukatembee nasi katika kila hatua, ili Mungu tukaweze kusihizi nguvu zako, neema yako na amani yako Mfalme, na ikatutoshe. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba, amina. Neno la Mungu litakayotuongoza siku ya leo na itakayotupea mwelekeo tutalipata kwenye kitabu cha Waefeso sura ni hiyo ya 4, mstari ni huo wa 31 na 32, na nitasoma. Uchungu wote wa ghadhabu na hasira ya kelele na matukio yaondokao kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni fadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, msameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana kuhusu msamaha. Msamaha ni neno ambayo inatokana na mtu binafsi. Msamaha hutoka katika moyo wa mtu ambaye ameamua ama amekuwa na uamuzi wake kutoka moyoni. Jambo la kwanza tunahitaji kujua ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye alianzisha msamaha. Alitusamehe sisi wakati tulipokuwa wenye dhambi, wakati tulipokuwa mbali na uso wake, Wakati tulikuwa watenda dhambi, Mungu akatukubali na akatusamehe. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kutupenda Mungu akamtoa mwana wa pekee ili atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ilitokana na Mungu mwenyewe kutusamehe, akatoa Yesu ili afe msalabani, ili atusafishe, ili tuweze kuhesabiwa wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni la kwamba Mungu alivyotusamehe alitukumbali. Ukisamehe mtu utamkumbali. Faida ya msamaha ni kwamba ukimsamehe ama ukisamehe kutoka moyoni na kusahau, unapata amani katika moyo wako. Ukisamehe mtu ama ukisamehe aliyekukosea, utapata furaha katika moyo wako. Huenda asubuhi ya leo moyo wako umeumia, moyo wako umefinyika kwa sababu ya makosa uliyotendewa, kwa sababu ya jambo ambayo ulitendewa na mwenzako. Ninakusihi asubuhi ya leo uchukue hatua ya kusamehe. Paulo alipokuwa akifundisha kanisa la Waefeso, aliwaambia kwamba msameheani kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Hii ni kusema ya kwamba Mungu alikuwa wa kwanza kusamehe. Na kama tunampenda Mungu asubuhi ya leo, kama tunahitaji Mungu atembee nasi, ni lazima kwanza tuwasamehe waliotukosea ili Mungu akaweze kutembea nasi. Msamaha unaleta amani katika moyo wako. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo, kama utamsamehe mwenzako na kutoa katika moyo wako hilo jambo ambayo linakusumbua, utapata amani. Asubuhi ya leo inawezekana kuna mtu alikukosea na una amani. Ili upate amani kutoka kwa Mungu ni lazima kwanza umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe ni lazima utoe katika moyo wako hilo jambo. Jambo hili msamaha inatukumbusha ya kwamba Mungu mwenyewe alitupenda vile tulivyo, vile tulikuwa waofu, tulikuwa wabaya, na Mungu akatuhesabu wenye haki, tulihesabiwa haki tukiwa wenye dhambi, na Mungu akatusamehe, akaondoa hiyo dhambi kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatupasa kama tunataka amani katika mioyo yetu, ama unataka amani katika siku ya leo, utoe hilo jambo ambayo inakusumbua, hiyo jambo ambayo umeliweka limekufinya katika moyo wako, ili upate amani. Yesu mwenyewe alifundisha kuhusu msamaha katika kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 18 na mstari wa 21. Yesu alifundisha sana kuhusu msamaha. Leo inasema ya kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, usikubali hata mara 7, bali hata mara 7 mara 70. Hii ni kusema ya kwamba hakuna kiwango cha kuhesabu msamaha. Yesu alisema ya kwamba, alimwambia Petro ya kwamba hata ndugu yako akikusamehe mara 7, ni 7 mara 70. Hii ni kusema ya kwamba usiwe mtu wa kuhesabu mabaya ya wale wengine, usiwe mtu wa kuhesabu yale ambayo wengine wamekukosea, kwa sababu Mungu ametusamehe mara nyingi. Kila mara sisi ni waofu, kila mara sisi ni watenda dhambi, kila mara tunamkosea Mungu, naye Mungu alitusamehe. Asubuhi ya leo, ndugu mpendwa, ninakusihi Uanze kuwasamehe wale wamekukosea. Kuna mtu mahali amekataa na amelemewa kufanya kazi kwa sababu mwenzake amemkosea. Biblia inasema ya kwamba tusameheane kama jinsi Mungu alivyotusamehe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ili upate amani, ili upate furaha katika maisha yako, ni lazima uondoe hilo jambo, ni lazima usamehe kutoka moyoni ili ukaweze kupata amani, ili ukaweze kupata furaha, ili ukapate kufanya kazi kwa ukiwa na jambo linakusumbua, linakufinya katika moyo wako, huwezi kutenda ulivyo panga. Kwa hivyo asubuhi ya leo tujifunze kuwasamehe wale ambao wametukosea ili tupate amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki na aibariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, twainua jina lako asubuhi ya leo ili ukapate kutusamehe, ili ukapate kutukubali tunapoanza hatua, tunapochukua hatua ya kuendelea siku ya leo. Mungu wetu, tusamehe kama jinsi tulivyowasamehe walivyotukosea. Ninaomba neno lako likaweze kuwa msaada na ya manufaa katika mioyo ya wapendwa watazamaji. Tubariki na utuinue, tembea nasi na utuinue siku ya leo. Tushike mkono, tuongoze, kwa maana bila wewe hatutaweza kushinda. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Mungu awe nanyi na amani iwe nanyi siku ya leo. Amen.
Mtazamaji wangu, kwa siku ya leo tumeweza na kufundishwa juu ya msamaha, na tukaweza kujua ya kwamba msamaha yani ni uamuzi wa mtu binafsi. Huwezi ukasurutisha mtu ili akaweze na kumsamehe mwenzake ama mwingine, bali yani ni uamuzi wake tu kama atasamehe na kama hataweza na kusamehe. Na tukaweza kuona ya kwamba inafaa tu yani tukawe tunaweza na kusamehe wengine kama vile ambavyo hata yani Kristo mwenyewe, hata Mungu mwenyewe huwa anatusamehe. Na uwezi ukasamehe mwenzako kama hauna upendo. Upendo ndio unakuja unafunika kila kitu. Unaangalia unaona ya kwamba hapana, inafaa niweze na kumsamehe mwenzangu. Kwa maana huwa tunaomba katika sala ya Bwana na kusema ya kwamba yani Mungu tu atusamehe kama vile ambavyo huwa tunawasamehe wale ambao wameweza na kutukosea. Na je, sijui wakati ambapo huwa unaomba hivyo, wewe huwa unakumbuka kwamba wakati mwingine usamehei na huwa unahitaji namna gani ama vipi Mungu mwenyewe akaweza na kukusamehe kama haukuweza na kuwasamehe wengine, kama hukuweza na kuwasamehe na wengine. Na pia kutokana na mtumishi wa Mwenyezi Mungu yale ambayo ameweza na kutufundisha, tumeweza na kuona kwamba wakati ambapo hata wewe yani unasamehe, moyo wako unabaki kuwa na amani. Yani ukisamehe tu mwenzako, moyo wako unakuwa na amani. Tuzidi na kusamehana, na wewe ukisamehewa usije ukaona kwamba ni kama yani ukatumia tu ukaona ni kama tu advantage kuendelea na kutumia wengine vibaya, ndio unajua ataweza na kunisamehe, sio vizuri. Pia wewe angalia, yani kuwafanyia wale wengine mema, kuwatendea mema vile ambavyo hata wewe huwa unapenda kufanyiwa ama kutendewa mema.
Tendea wale wengine na wema huo huo, ili na wao wakaweza na kukutendea na wema huo huo, vile ambavyo ungependa kufanyiwa, pia na wewe wafanyie na wale wengine. Pastor, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mungu akubariki, Mungu akuonee mema yake, na Mungu aendelee na kukuongezea maarifa mengi kwa neno lake, ili nawe pia ukaendelee na kutubariki na ukaendelee kuwa ni wa msaada kwetu. Mtazamaji wangu, pia ninakutakia siku njema. Mungu akutangulie na Mungu awe pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 ili na tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Kumbuka ni hapo jioni. Bye bye.